Zaidi ya wakulima 2000 katika vijiji 10 vya wilaya ya Babati mkoani Manyara ambao waliathiriwa na kundi la ndege aina ya kwelea kwelea kwa kuvamia mashamba yao na kufanya uharibifu wa mazao wameanza kuendelea na kilimo baada ya serikali kuangamiza ndege hao waliokuwa wakifanya uharibifu, na hapa wanaeleza hayo kwa kina.
Ninapenda sana kuzalisha mtama kwa sababu mtama ni rahisi sana kwa maeneo yetu kulikoni mahindi, kulikoni mazao mengine. Ni rahisi kuzalisha mtama, na watu wengi walikuwa wanazalisha mtama miaka ya nyuma, lakini wamekuwa discouraged kwa ajili ya kwelea kwelea. Lakini wengi wamepata moyo kuona tumepata msaada kutoka serikali, idara ya kilimo, Wizara ya Kilimo kutusaidia kwa hili. Kwa mfano mimi nina shamba hili la ekari 170, kuna shamba lingine la ekari 100 na mengine ambayo ningependa kuwa nazalisha mtama, isipokuwa ndege ilikuwa changamoto kwamba ndege wanakula kama kwelea kwelea wanakula sana, na hasara ambayo tulikuwa tunaipata ni kubwa. Kwa hiyo ndege kwa msimu huu imekuja kwa wakati na mimi niseme tumefanikiwa. Kwa hiyo tutazalisha mtama zaidi. Kulingana na kwamba tukilia serikali inatusikiliza kama ilivyotusikiliza kwamba jamani, ndege wanatuharibia hivi na hivi, wanakuja kwa haraka na kutuokoa.
Nadhani tungesingedhibiti Wizara ya Kilimo tungepata hasara kubwa kama vile mwaka jana. Tusingevuna hata chochote kilichokipanda katika eka 360. Katika kudhibitiwa kwa ndege kwa mwaka huu, nadhani asilimia 99 tunafanikisha kupata zao la mtama.
Swala la ndege limekuwa ni tishio kubwa sana, kwa sababu mkulima unaweza ukalipa 100,000 mpaka 150,000 kwa heka kwa mtu kulinda ndege hao wasiweze kuharibu mpunga. Lakini kwa jitihada hizi za serikali za kudhibiti wadudu hao ambao wanaharibu mpunga na mazao mengine, linakuwa ni faida sana kwa wakulima, kwa sababu linawapunguzia gharama na changamoto zingine, kwa sababu huwezi kumweka mlinzi bila kumfuatilia. Lakini jitihada hii ya serikali inasaidia ndege hao kuondoka na kupunguza uharibifu.
Kwa niaba ya Wizara ya Kilimo, Mkurugenzi wa Maendeleo ya Mazao Wizara ya Kilimo, Ndugu Nyasebwa Chimagu, amesema Wizara ya Kilimo iko tayari kushirikiana na mikoa pamoja na halmashauri na kuwataka kutoa taarifa za mapema kwa ajili ya kuchukua hatua za haraka, huku akiwataka wakazi wa maeneo hayo kutotumia mizoga ya ndege hao waliouawa kwa matumizi yoyote ya kibinadamu, kwa kuwa mizoga hiyo ina sumu kali inayoweza kuathiri miili ya binadamu.
Sisi Wizara ya Kilimo tuko tayari muda wote, tunaomba tu mikoa na halmashauri tuendelee kushirikiana nao, na hasa kwa swala la kutoa taarifa mapema ili tuweze kuchukua hatua za haraka, kwa sababu hawa ndege wanaharibu. Kwa mfano tu kwa kiwango cha chini, katika tathmini tumefanya sasa hivi katika mikoa 10, pamoja na mkoa huu wa Manyara, tumefanya mkoa wa Pwani, tumefanya mkoa wa Morogoro, Mbeya, Iringa, Dodoma, tumefanya Singida, tumefanya Mwanza, tumefanya Geita na Shinyanga. Sasa huko kote kuna mazao ya mpunga, kuna swala la alizeti, mtama na uwele. Sasa unaona kwamba hayo maeneo yasingedhibitiwa, maana yake kungekuwa na hasara kwa wakulima, lakini na kupunguza usalama wa chakula. Kwa mfano ndege tu mmoja anaweza akala angalau kiwango cha chini kabisa gramu 10. Kwa hiyo ukichukulia tu kwa mfano una ndege milioni 1, kwa hiyo utaona kabisa kabisa pale unakuwa umekaribia ni kilo karibia 10,000, yani unakuwa tayari wameshapungua. Kwa hiyo naona kabisa swala la kudhibiti visumbufu kwa wakati ni swala muhimu. Kwa hiyo tunaombe kabisa wananchi na wakulima ni kwamba mizoga hiyo ya ndege wasitumie kama vitoweo, ni sumu, na kwa sababu lengo ni kuokoa mazao na ndio lengo kubwa. Kwa hiyo mizoga hata kama inapokuwa imetawanyika, basi hasa kwenye maeneo kuhatarisha, vile vile watoto wapewe elimu, na pale inapowezekana tunachukua hatua ya kuhakikisha kwamba mizoga hiyo inahifadhiwa kwa kuchimba mashimo ambayo kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa hawawezi kuichukua, na hata kwa kuchezea, kwa sababu anaweza akatumia na kuleta tena masuala ya athari hasa kwenye swala la afya.